Allahumma anfa'na bilquran wa ummana bilghufran wajma'na ala al-iman wa waffiqna lil-ihsan.
Amin.
Allahumma ij'al lana nuran wa imaman wa hudan wa rahma.
Amin.
Allahumma ij'al al-azim rabi'a qulubina wa jilaa humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan li sayiatina wa ziyadatan fi a'malina wa a'marina wa barakatan fi arzaqina wa sa'atan fi akhlaqina wa nawwir allahumma bi basarina wa absarina. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahhimna minhu ma qara'na warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari abada ma abqaytana wasta'milna bihi sirran wa alaniya birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Walau taqawwala alayna ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Tuko kuthibitisha kwa Qur'ani yatoka kwa Mwenyezi Mungu tu. Mtume hakufanya lolote ndani ya Qur'ani isipokuwa amepokea ni wahi na akakusikilizia sisi. Lazima aipokee nafsi ya Qur'ani kwa Mwenyezi Mungu na ihakikishe kutoka kwa Jibrili ni ile ile Qur'ani, asijaribu kuongeza chochote wala kupunguza chochote. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na bidii sana kuipokea Qur'ani ile ile, na utaiona lugha ya Qur'ani ni lugha nyingine, haifanani na lugha ya mtu yoyote. Yeye mtume mwenyewe hadithi zake hazifanani na Qur'ani. Wale mafasaha wa Kiarabu wa zamani na kabla hawafanani na Qur'ani. Ina uslubu yake na taabiri yake mbali na Qur'ani, utaiona na jalali yake mbali. Wale wengine kwamba Qur'ani na ile musika yake ukisoma utaona yenyewe hutambaa. Qur'ani na taathiri yake kwa elewao na wasioelewa. Tunaona watu sio Waislamu kamwe, lakini ukisikia Qur'ani huona raha, wakati wakasikiza, pengine wakaizengea hasa wakasikiza. Qur'ani ina muujiza. Ule ndugu yetu Abubakar Omar kufanya idhaa kule Mogadishu, katika ajabu, ukitangaza Qur'ani na redio hushika moyo kwa moyo, ukitangaza vipindi zingine mpaka zile na matatizo. Hata katika kuitangaza ile Qur'ani ina muujiza yake. Ni lazima tukubali Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na ukitaka kujua zaidi kasome zile vitabu zilizotungwa kwa ajili ya Qur'ani kama Ijazi al-Qur'ani lilimam Baqallani na mfano wake. Uangalie kweli hii Qur'ani yataka tuielewe sana sisi Waislamu. Lakini kwa bahati mbaya Waislamu hawashughuliki na Qur'ani. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Mtume hunena ya Rabbi, kaumu zangu wamefanya Qur'ani ni yenye kugurwa, hawaizingatii, hawaisomi, hawana heshima nayo. Utaona muujiza sasa. Na Qur'ani leo ingelikuwa tuipeleleza sisi, ingekuwa ndio mazungumzo yetu na ndio bidii yetu. Sasa kuna wengine hata hiyo Ramadhani hawapati hata ngaa khitma moja mbili, hata shughuli kama wana kama ni tuona saa zote magazeti, saa zote ni vipindi zenye kupindua watu, siku nyingi saa zote ni shetani. Wasome Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia almahiru bilqur'ani ma'a safarati alkirami albarara, ule hodari kwa Qur'ani siku ya kiyama utafuliwa katika ule ujumbe mtukufu mwema wa malaika. Ule hodari kusoma Qur'ani yeye katika wale wajumbe, atatoa mahala pake maalum, kama kule kwenye ndege wale wenye Qur'ani ndio watakuwa VIP kule, wengine wote watabaki kule katika mabao tu, wao waketi waangalie, waheshimiwe wale wasoma Qur'ani. Walladhi yaqra'u al-Qur'ana wa yatata'ata'u bihi wa huwa shaqqun alayhi falahu bikulli harfin hasana. Na wale wasoma Qur'ani kahutata nayo, gonga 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 gonga, tena mzito kwake, basi kila harufu akitoa saa atapata hasana moja, kila harufu. La aqul alif lam mim harf, sikwambii kwa alif lam mim ni harfu, bal alif harf wa lam harf wa mim harf. Sasa pale 30 hasana, alif lam mim utapata hasana tatu. Kwa sababu hiyo yataka mtu asome Qur'ani, aisikize Qur'ani, awe fasaha katika Qur'ani.
Na ulimwengu wa sasa huruhusi tena kwa hujui Qur'ani. Maanake ndia za kutengeza Qur'ani ziko sana. Kuna idhaa kadha kadha za kula idhaatul Qur'ani ziko kadha kadha. Kuna mashekhe mbalimbali, wa kusomesha Qur'ani. Kuna kaseti za sampuli nyingi. Kuna al-Mushaf al-Mujawwad, fundisho la mahadhi kabisa. Kuna al-Mushaf al-Murattal wa kusoma harufu harufu mamoya. Kuna al-Mushaf al-Muallim, usome na wewe utikie. Na katika hono al-Mushaf al-Muallim mzuri ni wa Sheikh Muhammad Sadiq al-Minshawi. Usoma akakoma, kisha akafuatisha kama kijana kuitikia. Sasa pale kikoma na wewe ujaribu umfuate ule. Usikize kuna kaseti mara 4 5, utakotoka yale makosa yako. Kisha usidharau kuhudhuria katika juzu zile ahzabi somazo hizbu msikitini, na usome na ufurahike kutolewa kosa. Mushkili mkubwa sasa, mtu kutolewa kosa ukasirika. Ukasirika hasa. Wewe unitolewa kosa mimi? Babako hawezi kutolea kosa. Si masala babangu na mimi, ni masala wewe umekosa. Ukubali kutolewa kosa na ufurahike mtu kutolea kosa. Na hasa suratul Fatiha yataka sana maimamu wapate mtu ajua Qur'ani sawa sawa, wamrekebishe suratul Fatiha. Maana nimepeleleza mimi karibu 80 katika 100 maimamu wanakosa katika suratul Fatiha. Mengine husameheka, mengine hayasameheki. 80% wana kitu hukosa katika suratul Fatiha na amekizoea, na waweza kukosa zaidi ya mara 100 katika suratul Fatiha. Ile Fatiha utaona makosa. Yule mmoja alitoa kitabu Al-Balabil Sadiha fi surati al-Fatiha, ameeleza makosa ya watu, basi yako zaidi yale mtu kosa akianza wengine hukosa. Wata bismillahir rahman, ile bi umeshakosa, imekuwa ni yangu, bi yangu mimi, bismillah, hilo hilo Mwenyezi Mungu ndio imekuwa ni badali ile. Hata ngaya usirufaishwe kana bismillah, ninalo mimi la Mwenyezi Mungu, mimi ndiye hilo ina la Mwenyezi Mungu. Mwisho kubadilisha maana. Utakwenda kuta wengine hunena maneno mengine katika surat al-Fatiha. Leo takuhesabu makosa ni mengi sana. Ndio maana watakwambia iyyaka na'budu, sawa, na wengine kwamba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kana ni kumsukuma mtu nyuma, kanasi kufagia, ukifagia ukisukuma watu nyuma. Na wengine henda wakanena wakafanya harufu kubwa kabisa, nasta'in, katika kutaka fasaha nasta'in. Basi makosa kama hayo. Kuna mwingine si makosa na wewe utaona makosa. Mathala katika as-sirat, ukinena sampuli tatu zote si makosa, ni makosa kwa umeinenea, lakini si makosa kwa haribu swala. Ukina ihdina sirata iko qiraa 7 inafaa, lakini wewe hufai. Ukina ihdina zirata yafaa, ihdina zirata almustaqim. Ukina ihdina sirata yafaa, lakini kuna nyingine wengine kwamba anamta alaihim, umewalaza yulake, an'amta ukaenda kana ana, na hurufi idhari zote hazigongwi, na utaona watu gonga ana an'amta, harufu idhari hazigongwi zote. Taka wewe shekhe usione haya hata faragha. Kuna mmoja maskini amekufa, Mungu amrahamu, anaambia ustadh, mimi nataka kusoma, lakini huona haya kuonekana ni ya kusoma, sababu watu nitegemea mimi, kwa sababu nitakuwa wakati faragha, na usinisomeshe madrasa, unisomeshe chumbani ndani, na kitabu mimi sitakitukua, nitatia katika. Akaya siku 4 5, siku ya 6 kaonekana na watu, alikwenda zake. Watu wameniona kwa mimi husoma. Talivutia heshima yangu bwana, mimi watu uniheshimu, ni shekhe mkubwa. Kama hutaki sikiza zile kaseti. Alhamdulillah ziko kaseti nyingi sana za wasomaji mahodari, kina Khalil Husri, kina Minshawi, kina wapi hapo utasikiza zile kaseti za Saudia zile zina baadhi ya makosa, wana harufu na hotuba kina Sudesi, kina Hudhaifi, Na katika lutfu ya Mwenyezi Mungu wale maimamu wa Saudia wote ni musagharina. Ajabu, Sudais, Hudhaifi, Shureimi, Subeli, Humaid, musagharina wote majina yao. La pili, wale wanazuoni wao wote ni wanyama wale jawarih, Bazi, Sakari, Shahini, Uthaymini. Uthaymini ni kijoka kidogo pia. Wafalme ni wanyama mwituni, Fahdi, nani wahalu majara nani Taufiki na mlilokuwa. Haja yetu sisi ni Qur'ani uitengeze. Sikiza Qur'ani, iandame Qur'ani. Kuna baadhi ya idhaa huwa mtu kisoma na huwa kiandikika pale. Jaribu kufua kusoma, ulimi wako urakibike. Na si ajabu ukisoma ile kina Nafi akwambia miaka 40 yafuata Qur'ani kwa watu, na usikizwa mtu tangu mwanzo mpaka mwisho, tangu mwanzo mpaka mwisho, na yeye ni mwanachuoni. Basi aambiwa Mtume, walau takawala, leo akaitendekeza kunena alena yuletu baadhi alaqawil, baadhi ya zineno, maana leo kajaribu kuharibu harufu moja tu. Tena amebeba takawala. Takawala ni kuitendekeza kunena. Leo kwa kuna tu kana walau qala takawala, ameifanyisha tu hata kunena. Mtume aambiwa leo katika Qur'ani ukajaribu kuzua kitu sicho, ukabadilisha kitu sicho, baadhi al-aqawil, baadhi ya zineno, sio aya, ukabadilisha kilima tu, basi akhadhna minhu bilyamin, tungalichukua tungalimpatiliza kwa bilyamini, kwa nguvu. Yamini kwa upande wa kulia, lakini ndio mkono nguvu, maana yake tungalimtukulia hatua ya mwisho. Mtume ambiwa leo kajaribu kubadilisha Qur'ani kilima, basi takutula hatua ya mwisho. Na Mayahudi wamejaribu, na sasa mshakujaribu tena mara pili. Mara kwanza alijaribu kuchapisha msahafu, wakabadilisha kilima kimoja tu ndani ya msahafu, basi ile ghairi katika sura ya Al-Imran, hii ikapeka huku ikapeka peke yake. Kule nyuma kaandika inna dina inda Allahi ghairu al-islam, wakabadilisha hapo. Kisha kule mbele wakana waman yabtaghi al-islam dinan falan yuqbala minhu, imeharibika Qur'ani yote, kilima tu ile ghairu akipeleka mahali pengine. Waislamu wote wameiua. Sasa kumetoka misahafu hasa ya Kiyahudi, kumeondoshwa sura, kumeondoshwa aya na imechapishwa na kumeongezwa na kumetiwa zitu za Kristo hasa. Kuna baadhi ya sura imesia kwa jina la Baba na Mwana na Roho Takatifu ndani ya misahafu imetolewa. Na utaona nchi za Arabuni huwawanya msahafu kama hiyo. Hawakufaulu. Qur'ani haibadiliki wala huwezi kumdanganya mtu kwa Qur'ani, lakini wamefanya na iko tayari na watu wameiona huku huku kwetu msahafu, na kumepunguzwa aya kadha kadha. Kwanza wameweka sharia kula aya kuwashambulia Mayahudi itolewe, hakuna haja kushambuliana, na ndio kazi yao. Watu tulia fitna kweli kweli. Sasa hii yao sasa katika khita Kenya, Waislamu watetu na Wakristo wamelichoma kanisa kule Garissa wao wenyewe, kisha wamesingizia Waislamu. Sasa yuzi wamechoma msikiti wao wenyewe, ili mbele wa Kristo wamechoma msikiti huku kanisa, kisha kupiganwe, kosekane amani. Na wayua zita za kidini zibaya sana, hufanya wao wakapiga mabomu mahala kwani hizo zita zote zipiga nazo ni wao, husaidia pande mbili, upande huu ndio upande huu, we mpije na we mpije, we mpije na we mpije. Si maana kwa watu wana hasira sana wala nini, la, ni mapesa na humiminwa. Sasa wao itafuta Kenya na watafuta Kenya ni Waislamu, na sisi Waislamu tukitoshikana tukawa kitu kimoya. Baada ya kwa kitu kimoya tukaangalia maslaha ya dini kuliko maslaha ya ubinafsi na ukabila, tutaumia sana, sababu sisi hatutakikani, hatuneni kwa ni wachache. La, Waislamu si wachache, Waislamu ni idadi ya kutosha ndani ya Kenya. Leo wakasimama waweza kumweka rais tena kwa halali. Idadi ya Uislamu ni karibu 40%, sio tuambia wao 25% ile kutudanganya, lakini karibu 40%. 40% haimkiniki 60% kumvoti mtu. Tunaweza kupita tu sisi, hatuna haja ya urais, lakini tuangalie maslaha ya Waislamu, tuondosheni chuki na hizi fitna tulizonazo baina ya Waislamu kwa Waislamu, baina ya Waislamu kwa Kristo, hizi tuziangalie lengo lake nini. Usionekane shujaa.
Wakati mwingine ufanyambo hustajabu, ni ushujaa gani? Hamumtaki mtu, mkafanya maandamano kisha huchoma maduka na magari. Sasa kuna faida mwenye hamumtaki, mchomeni ule mtu. Fanyeni bidii mumshike ule mtu, kama ni Mombasa mweke bondeni pale mumchome. Lakini huchoma maduka, mkavunda, mkanyang'anya watu, mkatisha watu, mkawasha moto. Huo ni siasa ambayo sisi hatumtaki fulani, fanya bidii ule fulani tumtukue, tumchome, tumtupe baharini, kisha mazungumzo kuzungumze. Lakini kutia fujo ndani ya mii, maandamano ya fujo, au sisi hatutaki jambo kwa serikali. Baada ya kufanya maandamano tukaenda tukapeka ile memorandum yetu kwa uzuri, huchoma hiki, huvunda hiki. Ile si khiari yetu, wala sisi tufanyao, hufanyiwa. Kitu tutakachokutanabahisha wewe Muislamu, angalia maslaha ya dini kuliko kuangalia maslaha ya makelele ya watu. Wala usishtuke kelele, hakuna kelele nyingi. Ndio leo Sayyidina Ali atba'u kulli naik. Sayyidina Ali na watu duniani ni watatu tu basi: alimun rabbani, mwana chuoni amuwe wa Mwenyezi Mungu, huyo ndio mtu. Ukisikia mtu ni huyo. Wa pili wa mutaallimun ala sabili naja, na ifundishao naye atarajia ataokoka. Watatu ni hamajul hamaji. Hamajul hamaji sina haja kufasiria, kikutamkia umeelewa maana yake. Hamajul hamaji, hata Swahili ambia hili jitu ni hamajul hamaji. Ni wapi ambao kwamba hawana msimamo? Atba'u kulli naik, wakisikia sauti hufuata, tufanye nini, tufanye nini. Na tutafanywa fujo lingi sana. Sisi Waislamu tunataka tuchapwe. Kila mahali Waislamu wamepigwa. Nigeria wamepigwa, wameua wengi sana. Afghanistan wamepigwa, wameua wengi sana. Kule ndani na nje kote kumepigwa Waislamu wengi sana. Kule Russia kila mahala wamepigwa. Huko Suria imekuwa mashallah, ufutari yao ni kumaliza Waislamu 70 80, ndio ule marais na hushiba bila kuwa hao. Sasa kwa tafutwa Kenya na Tanzania. Maana Kenya na Tanzania hakuyapigana zitateka nazo, na ndio mpango wao. Kenya na Tanzania. Uganda mshakuteza mpira wao, wameteza mpira mashallah miaka 10 mzuri kabisa, mamilioni ya watu wamekufa. Sasa Kenya, na hataki Kenya wale, wataka sisi Waislamu tuonekane hatufai, sisi Waislamu ni wabaya, sisi Waislamu ni hawa maina yote ya kamusi. Sisi Waislamu tuenesheni picha mzuri ya Kiislamu, tuenesheni umoyo mzuri wa Kiislamu. Hata tukitaka yambo tulitaka kwa njia mzuri za Kiislamu, ili mtu yote na kweli hawa wamefaulu. Ngala Misri wamefaulu. Yalikuwa lengo la wazungu Misri kupigana katika uchaguzi huu, tena kupigana vibaya sana, lakini watu wa Misri wamezuilia tamlikul asabi, wamekasirika sana, wamezuilia mpaka wameweka rais afae asifae, lakini kumetulia. Twaomba ule rais afae, akishakufaa basi Misri mshakutengea, na ikitengea Misri kumetengea Uislamu, kumetengea Afrika. Lakini kwa pia kuja Sudani maskini kula fanyalo nkosa, wameitoa Janubi ni kosa, wataka kuitoa Darfuri ni kosa, wataka hili ni kosa. Ati rais ametawali na watu wote wampenda na kumheshimu, atakupelekwa mahakamani. Mbona hawapeleki wao mahakamani? Hatusikii rais wa Kisraeli wala wa Amerika kupelekwa mahakamani. Mimi sizungumzi siasa, nawaeleza sisi Waislamu hupandishwa ghera, tukapandishwa mori, hataki hivyo. Sisi Waislamu tuwe na uslubu yetu wa Kiislamu mzuri, tutashinda. Hakuna kitu ambacho kwamba ni kizuri katika dunia kama Uislamu, na hakuna kitu pendekezacho kama Uislamu, na hakuna tarikhi safi nyeupe kama wanazungumza wenyewe wazungu. Utaona wameenda kuwa Waislamu peke yao ndio wana utahara katika mambo yao. Nenda kama kale Gustave Le Bon amezungumza nini, kama kale Zangredi amezungumza nini, watu wa zamani. Kwa Waislamu peke yao wakishika mahala watu wote huneemeka. Walipigwa zita za msalaba miaka 200. Aliposhinda Salahuddin aliwasamehe wale wakubwa wote, na filhali wameua watu kadha kadha, maelfu kwa maelfu Falastini, Misri. Walipokuja ile Tatar wakaimaliza ardhi fasadan. Waliposhindwa Mwenyezi Mungu akawapa imani, wakasilimu wote, wakarudi wakajenga dini. Kitu nitakacho mimi Waislamu mwe tamlikul asab, kuziilia ziungo zenu, msipandishwe tunataka hili tunataka liangalie mwisho wake.
Mwisho wake ilikuwa nini? Tapa mfano tu ni ya kisiasa. Tunaambia hapa kuna chama cha Kiislamu APK taka kuokoa Waislamu. Mbona kumenyamawa? Hakusilimu Moi, hakusilimu Kibaki, hakusilimu Raila. Sasa kimefanya kazi gani? Lakini watu wamekufa, majumba yamenyang'anywa, wale wakubwa wamejenga maghorofa, hukodisha, hupata mishahara. Lakini natija haikupatikana ndani ya Kenya. Na filhali tunaweza kwenda hatua tukawasilimisha wote. Kwani Moi una akili, Kibaki una akili. Tukaenda kuzungumza nao kwa hikma, waweza kusilimu. Wangapi marais wamesilimu? Bora tu yule uslubi wa kuwapendekeza. Basi ndio Qur'ani imehifadhiwa, haibadiliki. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu alhafidhun. Basi leo ukabadilisha Qur'ani tutateswa. Na wamejaribu wazungu kubadilisha Qur'ani, wamebadilisha tafsiri, kumetoka chama wamezunguka Mombasa mpaka Malindi wamekuya kufasiri Qur'ani makosa. Tuambia Qur'ani, tuambia yuqimuna salata, kisha Waislamu huswali kwa njia gani? Maana yuqimuna salata, waisimamishe swala, maana stop, wasiswali tena, ndio maana yuqimu. Wapi ikama na ikafu? Wabadilisha lugha tu, yuqimuna salata maana ifanye stop ile swala, wasiswali tena. Waislamu kutolea hadithi, na mwenye Mungu amekataa hataki hadithi, amenafabia hii hadithi baadahu yuminuna, hamini hadithi gani? Muhammad ukataza watu wasioweze kusuka wake wane, yeye amekwenda kwa wake hawana idadi tena, ruhusa wao yatakao. Basi maneno kama hata kuna kitabu kinene kizuri cha mkulu Indharu minas samai cha mtu mmoja ambaye kwamba uko Amerika, ina la Kiarabu, si nani kwa ni Mwarabu, ina la Kiarabu, ametukana hadithi wote, kina Bukhari, kina Shafi, kina Nawawi, wote ni wapumbavu, hawafai kabisa. Kitabu khabithi sana. Nimejaribu kumtafuta katika internet tumjue ni nani, hatukumjua mpaka sasa, lakini atapata chuma chake. Waislamu hawakulala. Kitabu kibaya sana cha kula Indharu minas samaa, kutukana hadithi tu, kwa sababu sisi Waislamu tunatafutwa na hutolewa watu pesa, kulitengenezwa chama cha kuunga dini, akaitwa mtu mpaka pale ndani ya Mambrui hasa kufanya kampeni kama hiyo, na baadhi ya wanafunzi wetu wakatiwa katika chama hicho, mikaenda kawashambulia, akamwambia wewe mbona umedanganywa? Msiwe na tamaa ya pesa mkavunda dini bwana. Taabu kubwa hawa wanafunzi wetu hawa, pesa ni bora kuliko dini. Kipewa pesa huandisha msimamo wake, haina neno, mimi hufanya mwenyewe, lakini msimamo wangu ni ule ule, mimi sibadiliki. Lakini hapa hakuona mambo haya bwana. Msimamo wako na pesa zako ziwe ule ule. Usikubali kuhongwa kwa pesa, usikubali kuharibiwa fikra yako. Shika pale pale uliposhika, pesa utapata. Na ukipata pesa ndio nini? Au umepata milioni mzima ndio umefanya nini? Watu wanazo milioni 100 na milioni 1000, wewe upata milioni 1, lakini utaziona nyingi wewe. Wakati mwingine mtu asaiwa pesa huwa huziona nyingi sana. Hapa tutahakikisha kimoja tupate kumaliza. Kuna bwana mmoja alikula Shuelim wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu akaa kusilimu kama na ni mtu mkubwa kule kwao, lakini hajui hisabu kabisa. Akamwambia Rasulullah, bwana nimekuja kusilimu lakini nina ahadi moja. Utakapokufuta Hira, Mtume akitaka habari Hira, tutafuta Hira, tutafuta wapi? Kama kufuta Hira na kuomba binti ya mfalme wao nioze mimi. Naomba hilo tu. Utakapofuta Hira, binti ya mfalme wao unioze mimi. Mtume kama amekubali, ukiota mtaka muoe muoe. Sasa katika unafuta Hira, Sayyidina Khalid katika sharti ya kwanza ni binti ya mfalme aolewe na huyu raia. Ule mfalme Hira kana hilo himkiniki kabisa. Binti yangu mfalme aolewe na mtu tena kaida ngasi aolewe na amiri. Ule binti una akili kuliko baba, kama baba kubali. Hoyo aliniona ujanani nyuma miaka 20 akanipenda. Sasa mimi siye ule, nimekutana kutana, nimekuwa nakula kitu, lakini kubali. Kisha mimi na hiyo kuiokoa hatanigusa. Basi baba akakubali. Kaambia shweli, au binti ni ndio. Ule binti kaambia, bwana, ngala mimi hali ndio mmekutana kutana, mashimo, sina tena meno, sio mimi ulioniona. Ni vipi? Kaambia mmekwisha umri miaka 20 nimebadilika mimi. Kwa nini sikupi pesa zikakufaa kuliko kunioa mimi ambao sitokufaa kwa lolote?
Utanipa pesa ngapi? Ule mwanamke una akili, kamba nena utakazo. Ule mwanamume kainama, akama nataka dirham 1000. Mwambie mfalme, nataka dirham 1000. Ngasi dinari 1000. Ule mwanamke akamwambia ni nyingi sana hizo. Mimi nataka hizo hizo. Kama bwana kwa sania yako punguza. Sipunguzi, punguza. Sipunguzi wala siongezi. Kama hupunguzi wala huongezi. Kama naam, sipunguzi wala siongezi. Ule dirham 1000 hutia mkono mfukoni kampa tu dirham 1000, ni kama shilingi 2000 tu. Umwambie mtu wa maana hapa nipate shilingi 2000 mara moja na dharura, mwambie Said Ahmed pale nipate shilingi 2000, si chochote, hakuna taabu. Shilingi 2000 ni ule bwana akatoa shilingi 2000 akampa, ndio dirham 1000. Ilikuwa dirham 1 shilingi 2 tu kwetu Kenya. Akitoka ambaye masahaba, bwana nimeokoka na yule mwanamke, nimepata pesa ngapi? Dirham 1000. Kaambia sikumwambia ngami 100,000 au dinari 100,000. Akaambia wallahi si hisabu mpaka 1000 tu basi. Hisabu ni yoni 1000 tu, si kama kuna mbee hisabu. Hao ndio masahaba wapigana na Kisra na Kaisar akawaangusha. Hata mbee 1000 hawayui. Na yeye kama una akili ngale na 1000 1000 basi nataka dirhamu 1000 1000. Lakini naona hizo 1000 ni nyingi sana. Basi leo Qur'an ataizulia mtume, thumma laqata'na minhu watini, kisha tukamkata watini. Watini ile mishipa ambayo kwamba mtu akikatwa haishi kabisa, wala hakuna dawa. Iko hapa katika shingo, iko hapa nyuma, mishipa membamba membamba ndio itembezao damu ile. Basi leo atakatwa mtu hawezi kuishi kabisa, na ni mishipa imeshikana na moyo. Moyo waweza kufanya operation, moyo waweza kubadilishwa, lakini watini ukikatika imekwisha. Lazima mtu afe tu. Fama minkum, hakuna miongoni mwenu nyinyi, min ahadin, yoyote awaye, min ahadin, yoyote awao, anhu, na huyo mtu hajizino cha kumzuilia. Tutakapoambia mtume leo tazua, basi tuweze kutia adabu, tukakata mshipa tu ule wa moyo, basi niyatul qalbi, kisha kukata tu, hakuna utabibu, hakuna njia kuiokoa. Na mtume hafanyi, ni kuambia sisi, usijaribu kuitezea Qur'ani, usijaribu kuipotoa Qur'ani, usijaribu Qur'ani yako kutezelewa. Qur'ani ndio thamani yako kubwa sana. Usikubali yote kutezea Qur'ani, tukua hatua yoyote uitukue. Na aghlabi achomao msahafu hulipwa. Huko Kajiado yuzi baadaye kumechoma msahafu na utasikia atalipwa. Tumeona sisi kule Arua, ha?
Mmoja Changamwe hizi alikuwa ni Mkristo, ni mganga, akaja Muislamu kufanya dawa, akamwambia nyinyi mwakiamini mno kitabu chenu, nataka kichukue.
Ha.
Akichukua akakalia, kimemwambata mpaka akaitwa nani, Abdalla Simba akamuona, akasema basi sijui mwisho
Ndio.
Aha.
wake ilikuwa yeye.
Hiyo habari pia hapa hapo Changamwe tu aliukalia msahafu, msahafu ni mambata hawezi kuinuka mpaka kaenda kule Abdalla Simba kaenda kamuokoa. Kule Arua zaidi kuna bwana mmoja tuko msahafu kaukojolea. Kaukojolea kimaliza ile zakari yake ilitiririka kama kamba mpaka chini. Na picha tunayo, si mambo ya kuambiwa. Kule Lushoto kuna mwame muona hasa mimi alituka msahafu kaukata kata kauchoma. Pale pale alikuwa ni mtu na duka lake hushona makoti manini. Pale pale aliharibika akili. Akahupanda tena, upanda wapi? Kutoka Lushoto mpaka Soni, Lushoto mpaka Soni kwa magua, akipiga makelele, jamani acheni, acheni. Mimi nimemuona hasa, si kwa maambio. Aitezi ya Qur'ani hulipo pale pale. Na mengi na mengi ukitaka utapa. Leo hapa tutauliza swali kama hizo, utaziona ziko zingi sana. Atumalize. Wa innahu, na hakika ya Qur'ani, la tadhkiratun, yukumbusho, lilmuttaqina, kwa mchao Mwenyezi Mungu. Qur'ani tadhkira, ukisoma huwedheka, ukisoma huona raha, ukisoma ina alayhi la fuqa la tala halawa wa ina alayhi la halawa, ina ulaini, ina unyemi. Qur'ani ina unyemi, ina utamu, ina raha sana. Wa ina tafuqa la muthmir, matunda yake. Hiyo ni kafiri adui mkubwa Alwalid aisifu Qur'ani, na yeye ampinga mtume, lakini kana Qur'ani, wama huwa biqawli sahir, mganga hawezi kunena maneno haya. Walidi ametolewa na Makureshi ende kamwangushe mtume, aliposikia Qur'ani imekurudi kwa huisifu.
Wa inna, na hakika sisi la na'lamu, tuna hakika twajua, anna minkum mukadhibina, katika nyinyi Makureshi kuna watu hawakubali kwa Qur'ani Mwenyezi Mungu. Katika nyinyi binadamu mwatia shaka Qur'ani Mwenyezi Mungu. Lakini wa innahu, na hakika hiyo kupinga kwao au hakika hiyo Qur'ani yote inawezekana, la hasratun, ni mayuto ala kafirina, makafiri. Makafiri watayuta, wataona mambo mengi ndani ya Qur'ani, wataona elimu nyingi ndani ya Qur'ani, wataona maendeleo mengi ndani ya Qur'ani. Mpaka sasa imethubutu ilmiyan, hakuna kitabu chenye elimu kama Qur'ani. Maurice Bucaille, Mfaransa mkubwa, ameandika kitabu chake Biblia na Qur'ani na elimu. Amethibitisha Qur'ani tu ndio yaambatana na elimu, Biblia haina elimu kabisa. Naye ni Mkristo, ikambidi asilimu. Na wangapi na wangapi. Wa innahu, na hakika Qur'ani la haqqul yaqin, ni haki ya yaqini, na ndio daraja ya mwisho hiyo. Maana kuna ilmu yaqini, kuna ilmu yaqini, kuna haqqul yaqin. Basi Qur'ani ni haqqul yaqin, ni yaqini kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na ukipeleleza utaona kweli hasi maneno ya binadamu. Basi kazi yako wewe Muislamu au kazi yako wewe mtumi, fasabbih, mtakase bismi rabbikal azim, kwa jina la Mwenyezi Mungu aliye mkubwa. Kithirisha kumsabihi Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kikubwa kama kumsabihi Mwenyezi Mungu. Masala ya kusabihi ni mengi sana. Ukitaka kuna zilma zine ukinena huyaza mezani. Kama mizani yako imepungua, kwa hadithi sahihi, huyaza mezani. Kilima gani na gani? Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Wala yadhuruka bi ayyihinna badata. Waweza kuna kinyume pia, Allahu akbar walhamdulillah wa subhanallahi wallahu, waweza kuna hata kinyume. Hadithi ya mwisho katika Sahih al-Bukhari, ndio kumaliza Sahih al-Bukhari, kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani ala al-mizani habibatani inda ar-rahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Hiyo ndio hadithi ya mwisho katika Sahih al-Bukhari. Subhanallah bihamdihi subhanallah azim. Na dua nyingi sana, hakuna kitu kisaidiacho kama dua. Wala yaruddu alqadaa illa dua, irejeza qadha ni dua. Mungu amekuhukumia mambo mabaya kupata kwa sababu ya dua yako. Wa inal balaa wa dua la yatajani, hushikana ko balaa atakushuka na dua hupanda, hushuki nitashuka, hushuki nitashuka mpaka ule mtu afe. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atuokoe na balaa. Tumeshakuja nusu ya pili ya Ramadhani. Nimefurahi kuona mabwana wakubwa wale timu imekuja hapa kina Zaimu na mfano wao katika darasa, na hii ndio uimani wao. Wamekuwa na kazi zao, lakini unashinda darasani, tuhudhurie, tutabaruku. Na kila mtu akaenda mahala pote kwa darasa ahudhurie madamu ataweza. Hapa nitakoma, tutaendelea mengine inshallah taala. Na yeye usiku ndio Lailatul Badri, tutafanya msikiti wa Juma, msikiti wa Riadha. Mara hii itakuwa ni msikiti wa Riadha. Lailatul Badri itaanza 3:30 mpaka 6:30. Tutaelezwa mambo mengi ya faida na watu mbalimbali. Lailatul Badri ni usiku mkubwa sana kwa dua, kwa baraka, kwa kheri, ni usiku wa ushindi, na uombalo utashinda. Kama adui yako humtaki utamshinda. Hakuna kitu kifaacho kama Ahli Badri. Na sipendi kuendelea, lakini naambia sisi tumefanya Albadiri itakuapizia. Bwana, sio Mateo tutakupiga Albadiri. Sio bwana, Ahli Badri ni watu wema, wale ni kuokoa. Ukisoma Mungu akupe elimu atakupa, Mungu akupe takwa atakupa, Mungu akupe mahaba atakupa, Mungu akupe imani atakupa. Si kuapizia tu. Hata kuna kisa cha Tanzania, yule bwana mmoja alibia suruali yake, kamwendea shekhe, some Albadiri. Wewe bwana unaijua Albadiri wewe? Albadiri kumuita mwenyewe mtume aje. Albadiri kumuita Sayyidina Abubakar anakaa ubavuni na mtume bwana. Albadiri kumuita Omar, Omar kafiri kimuona anatetema. Kumuita Osman, Osman bwana anasoma Qur'ani lo bwana. Ni kumuita Sayyidina Ali, hawaache kazi zao waje tafuta suruali yako kukojolea. Ule bwana kama basi basi sitaki tena.
Mashallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Amma ba'd. Jana tulimaliza katika masala ya somo, leo tutaanza kuingia Masala ya swala. Swala ndio kitu kikubwa kabisa ambapo kwamba chatakanwacho kwa mwanadamu mtu aswali. Mwanadamu swala, Mtume anatuambia as-salatu imaduddin, swala ndio nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, amezisimamisha swala amesimamisha dini. Waman tarakaha faqad hadama ad-din, ambao kwamba amezoiwata swala ameweza kuivunja dini, ameboromoa dini. Swala ndio kitu cha kwanza ambapo kwamba taka kuulizwa mwanadamu. Akifaulu katika swala atafaulu katika mambo yote kabisa. Swala yukaffaru jahiduha, yakfuru jahiduha, ambapo kwamba huwa kafiri mwenye kuikanusha swala. Si swala peke yake, kila kitu cha faradhi, kila kitu ambapo kwamba amezokiweka Mwenyezi Mungu, Qur'ani nini zote ukizikanusha wewe utakuwa kafiri kabisa. Yalifaradhiwa katika siku ya Isra, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Miraj katika 27 wa Rajab, ndipo yalipofaradhiwa swala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremka siku ile, yalikuwa swala ya asubuhi haikuswaliwa kwa sababu haijajulikana, mpaka kaya Jibril akamfundisha Mtume pamoja na kumuonesha hunu ndio wakati wa swala, hunu ni wakati wa swala, hunu ni wakati wa swala. Zile nyakati tano zote zikaoneshwa, ndio zikaswaliwa. Swala siko kwa manake mtu taka akiswali aswali kwa nyakati tano, aswali kwa nyakati zake kabisa. Mtu yoyote amezofaradhiwa swala kwa Muislamu, akiwa mtu akiakhirisha swala akawa kwa ndia ya uzivu, huuawa ikiwa dola ni ya Kiislamu. Kwanza hutakwa toba, akikubali toba akarejea sawasawa, akitotubia akawaakhirisha swala huuawa na akazikwa katika makaburi ya Kiislamu. Huyo ameakhirisha, sio hatuneni kwa mtu amewata swala ni tariku salati, la, hunena huyo akhirishao swala akaitoa katika nyakati zake kwa ajili ya uzivu, huwawa ikiwa dola ni ya Kiislamu kabisa. Swala ya faradhi hupasa kula Muislamu amezokalifishwa na sharia, ambapo kwamba ni baligh aqil, amezitahirika. Mtu ametahirika, sio una haidhi una nifasi, hao hawaathiriki. Si wajibu kwa kafiri asli wala kijana mdogo wala mwandazimu na mughma alayhi, mtu amezopotewa na fahamu kwake swala huwa si faradhi, na amezolewa bila taaddi bihi, amekunywa tembo hakutaaddi, ameona ni mai kunywa kalama imemlewesha, huyo mbali. Lakini ule amezokunwa kwa kusudi, maneno yake mbali kabisa. Hawa wote la qada alaihim, hawalipi. Kijana mdogo halipi swala, kafiri akislimu halipi swala, huyo amezopotewa na fahamu akipata fahamu halipi swala, na huyu sakrani ambapo bila taadi halipi swala. Alipao swala ni mtu amezolewa kwa kutaadi, kwa amekunywa tembo kwa kusudi yake, Huyo lazima ilipe swala. Na murtadi akirudi katika Uislamu lazima ilipe swala zote zile zilizompita. Hakuna hata swala moja ambayo kwamba kwake itatolewa. Swala ni kitu kikubwa sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiweka, na ule jahidi amezokanusha ile swala, ikiwa dola ni Islamu atauawa, atazikwa katika makaburi ya makafiri, hazikwi pamoja na Waislamu. Ule ambao kwamba amezochelewesha swala akiuawa atazikwa pamoja na Waislamu, kwa sababu yeye ni asi lakini kwa kuchelewesha swala. Ama hutariki salat ataangaliwa kwa toba, akitokubali akiwa yeye hakukubali atauawa yeye tariku salat, na atazikwa katika makaburi ya Waislamu, kwa sababu kwa yeye ni Muislamu, hakukanusha swala. Uislamu mlango wake ni kunena la ilaha illallah, wewe uombeze kuingia katika Uislamu. Wala mtu yoyote anenao la ilaha illallah wa yeye amezekuwa ni Muislamu, huwezi kumgilia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma watu kwenda katika jihadi, kina Usama bin Zaid. Alipomwinulia upanga huyu Usama akanena la ilaha illallah, akanena ameucha upanga akampiga. Mtume kawa mkali sana kabisa kwamba vipi wewe muua mtu amezonena la ilaha illallah? Kanena alinena kwa sababu ya kucha ule upanga. Mtume kwamba walimuyua ndani ya moyoni mwake amenena iye. Haya mambo ambayo kwamba mtu asijaribu, akimuona mtu ni Muislamu amekosa, akawa mtu atahukumia namna atakao yeye. Uislamu ni kitu mbali na yale mambo amezitulia ndani ya moyoni mwake. Imani ni kitu mbali, wala wewe huwezi kuhukumu, ni Mwenyezi Mungu tu peke yake ndio aweza kumhukumu mtu. Huwezi kumtoa mtu katika Uislamu kwa ajili kwa hakufanya ile ambo kwamba ulitakalo wewe, ukanena huyu kafiri kwa sababu manake amepinga hili jambo lako. La, mtu anenao la ilaha illallah wa yeye amekuwa ni Muislamu na amekuwa na haki ya kila kitu na ni wajibu wake afuate. Sasa akitofuata makosa yake huwa ni yake yeye, si makosa yako wewe wala sisi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu wallahu wa rasuluhu a'lam.
Ahsante.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tulieleza kuhusu rahma na rafa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikitiko lake na upole wake ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala alompamba nao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, paka kwa hayawani, paka kwa kila kiumbe ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni rehma kwa wao. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika rehma yake alikuja kuondoa dhulma ambao kwamba zilikuwa zikifanyika kwa wanadamu baina yao au wanadamu kuwafanyia hayawani, na hayawani wenyewe walikitambua jambo kama hilo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja amekaa na baadhi ya masahaba zake, mwida akawa nyuni ndege akawa huzunguka kwenye kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ghafla Mtume sallallahu alaihi wasallam akawazungukia masahaba zake, akawaambia, ni nani ambaye ametukua majana watoto wa huyu ndege? Akasema haifai kuwatukulia watoto wao kwa sababu katika kumuudhi. Hii ni katika rehma ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa hayawani, na wenyewe hayawani walikuwa wanalifahamu jambo kama hili. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallama sharia yake yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimletea Mtume sallallahu alaihi wasallama sharia kupitia kwake ikawa ni rehma kwetu sisi. Wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallama huwataka kuamrisha jambo fulani, lakini huliamrisha kwa namna ambayo kwamba ya khiari, kama katika ile hadithi yasema, laula an ashuka ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli udhui, lau sione uzito kwa ummati wangu basi ingaliwaamrisha wao kwa amri ya faradhi wapige mswaki wakati wa kutawadha. Lakini ni katika rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuzungumza jambo kama hili ili kutuogopea sisi pengine hatutoliweza jambo kama hilo. Pamoja na hiyo, ni sunna kubwa kupiga mswaki na amri nyingi ambapo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala alozileta kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa rehma yake. Utaona hii ni saumu ambapo kwa sisi ni rehma. Wakati zama za nyuma kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwanzo mwanzo wa Mtume kutumilizwa na masahaba wako, ilikuwa hii ni saumu. Ilikuwa mtu ni pale magharibi tu akishakula khalas, pale magharibi tu ndio akitaka kumgilia mke wake ni pale pale, kisha baadaye baada ya isha hakuna tena kula, hakuna tena mtu kumkurubia mke wake. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa rehma ya Mtume sallallahu alaihi wa sallama ikawa tumepewa ruhusa. Alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataballahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana alaykum al-khaytu al-abyad min al-khayt al-aswad. Mwenyezi Mungu anasema amejua Mwenyezi Mungu ya kuwa nyinyi mwezikhini nafsi zenu, basi sasa tangameni na wao na mtafute ile ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandikia nao, yani ni kulala na mke wako kupata mtoto, na mule na munwe mpaka ibainike, itafautike, maana uzi mweusi na uzi mweupe ambao ni usiku na mtana. Kisha Mwenyezi Mungu akasema mule mpaka alfajiri na mutimize saumu mpaka usiku. Yani hii ni katika rehma ambao alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambao ahlul kitabi alikuwa hakuna ahlul kitabi, bali wao kufunga kwao katika mwezi wa saumu walikuwa wao mtu huwa mbali na mke wake kabisa. Mwezi mzima wa saumu mtu huwa mbali, hata kulala naye na kurubiana naye kurubiana. Lakini katika rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutusitikia sisi, na ni mengi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine alikimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ya Rabbi, ayyuma rajulin la'antuhu, yoyote ambaye kwamba mimi nimemlani, pengine ameniudhi, amenikasirisha mpaka nikamlani, basi faj'al dhalika lahu tuhuratan yawm alqiyama, jalia hiyo laana yangu kwake yeye katika mmoja katika umati wangu ambao nimemlani, basi jalia iwe ni tahara, kutahirishwa siku ya kiyama. Yani katika rehma yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mtume alifanywa mengi, alikuwa halani Mtume wala alikuwa hapizi, lakini likistahiki wakati mwingine alikiapiza. Mengi amefanyiwa, lakini alikionyesha ruhma yake na sikitiko lake. Hakuna mambo makubwa aliyofanyiwa kama Taif. Alipokwenda Taif, amekwenda kuwapelekea watu imani, kuwaongoza na kuelekeza watu, lakini watu wakamfanyia mambo ya unyama sana, wakamtukana. Baada ya kumwambia sisi hatuwezi kukusikiza wewe, hatuwezi kuzungumza na wewe, ikiwa wewe ni mrongo basi kwa nini sisi tuzungumze na mtu mrongo? Na ikiwa wewe ni mkweli unaoyazungumza ni mtume, basi vipi sisi tuzungumze na mtu mkubwa kama wewe? Kisha Mtume sallama alipokuwa amekosa wao kumsikiza ndao zake, hawakumwacha, wakampelekea watoto wadogo na wale wafidhuli wa kumtukana na kumtupia mawe, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam damu zikatiririka zikaenea katika maguu yake, na akakatwa mishipa yake ya maguu mpaka hawezi kusimama na kutembea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa kwenye mtende. Hapa akateremka Sayyidina Jibril alayhi salam.
Sayyidina Jibril alipoteremka akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesikia, kad samia Allahu qawla qaumika laka wama raddu alayka, Mwenyezi Mungu ashasikia maneno ya watu wako kwako wewe na yale waliokujibisha, waliokurudishia majawabu waliokurudishia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma malaika wa jabali, malaika kama huyo atakuja kwako na umwamrishe ulitakalo. Mida ghafla malaika malakul jibali akaja kwa Mtume sallama akamwambia, ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenituma kwako wewe ili uniamrishe, litaamurani bima shita, uniamrishe unalolitaka niwafanyie hawa watu. Inshita an utbika alaihim al-akhshabaini fa na'am ya Rasulullah, ukitaka mimi niwaponde ponde kwa majabali mawili ambao kwamba lioko mashariki ya Taif na magharibi ya Taif, niko tayari ya Rasulullah. Mtume sallama akamwambia, la bal arju anna Allah an yukhrija Allah min aslabihim man ya'budu Allah wahda, bali mimi nataraji an yukhrija Allah, Mwenyezi Mungu kuwatoa min aslabihim, katika migongo yao watu ambao kwamba watamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale pale Sayyidina Jibril akamwambia, sadaka man samaka ar-rauf ar-rahima, amesema kweli yule aliyokuita wewe ya kuwa ni mpole na ni mwenye sikitiko. Na ni mengi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ni sisi kumtaba Mtume sallama na kumpenda Mtume na kufuata sera zake na kufuata nyendo zake ili lithibiti zaidi rehema yake na sikitiko lake Mtume sallama. Na inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
Inshallah pamoja kwamba saa zetu ziko nyingi, naona alikuwa tumtarajia ustadhi atazimaliza kwa uzuri sana, lakini zimebakia nyingi sana. Kwa hiyo inshallah hapa tutarudi kwenye al-asila, hasa itakuwa pia tumepata kusikia na itakuwa zile dakika na tumepata faida.
Sitoka tumewatia nyinyi, sio
Walau tadhakkara al-imam, ana mtasema kwa Kiswahili basi. Lau imamu, suala ustadh, lau imamu baada ya swala yake akakumbuka kwamba mimi nilikuwa nina hadath, ima nilikuwa sikuoga janaba ama nilikuwa sikutawadha au una najisi ambayo ilostamana, na akaiwa baadhi ya masbukina kwamba walirukuu pamoja na yeye suratul Fatiha alimtukulia yeye huyu imamu alikuwa hakutawadha ama hakuoga janaba, ikawa suratul Fatiha hakupata kusoma huyu maamuma. Je, ustadhi, swala ya
kazi yako mshawewe tusikie.
ustadhi ameniambia nijibishe mimi kwa amri yake inshallah. Huyu kwa hakika ule ambao kwamba alikuwa amefunga swala na imamu na ni mwafiki na imamu, swala yake kwa ule imamu hakuoga ama hakutawadha, wanazuoni kwambia huyu swala yake imeweza kutimia, hana wajibu wa kurudisha kwa sababu alikuwa ni najisi iliyostamana haikuonekana mfano, au ni kitu cha hadathi kiliyoko aiwao ni yeye kwamba hakuoga kutawadha. Lakini wanazuoni wameonesha kwamba huyu ambalo ni masbuk alotukuliwa swala na imamu, manake suratul Fatiha hakuwahi kuisoma na amempata imamu wake, bila shaka hakupata muda wa kusoma, huyu ndio wametaka arudishe ile swala, imamu amfahamishe, akimfahamisha kabla kupiga salamu yake arudishe rakaa ama arudishe ile swala kwa ule ambaye alikuwa ni masbuku na suratul Fatiha hakuipata kuisoma, yalitukuliwa na imamu ambaye alikuwa ni muhdith. Swala lingine, mtu wote ambaye kwamba alodhania imamu amepiga salamu, mfano wa idha dhanna almasbuq salama alimam, mtu amefunga swala kisa kainuka na imamu uko kwenye tahiyatu ya mwisho, kwa kusikia imamu amepiga salamu, kisa ikamdhihirikia kumbe imamu uko katika julusi hayapiga salamu. Je, aendelee kwa meze kusimama? La, lazima arudi. Na haya mara nyingi hupatikana mtoto nini, utamwona mtu usimama, pengine hata imamu hayapiga salamu na pengine mtu asirudi. Ilo madamu umeona imamu wako Kumbe ilikuwa hayapiga salam, lazima maamuma urudi uketi pale pale usimame. Huwezi kuipata ile rakaa ukaendelea na ilhalu kwa imamu. Kama alikuwa ulimkhalifu imamu, hayo ni masala mbali, lakini madamu kumkhalifu imamu wako ukutoka ndani ya jamaa, lazima urudi pale pale ambapo kwamba alikuwa wewe umeketi na imamu, kisa ndio usimame. Swala nyingine, imam ambao la mwisho hili, imamu ameswalisha au maamuma ameswalisha mfano, lakini akaingia shaka, mimi nilimetawadha sikutawadha, mimi hakika nilikuwa na janaba, nilioga sikuoga, na hakupata yakini. Lao alipata yakini imam ametawadha, imeondoka shaka, au alikuwa na yakini nilikuwa na udhu, atashika alikuwa na udhu, lakini ametatizika, hana hakika nilikuwa na nimetawadha sikutawadha, nilikuwa na udhu sikuwa na udhu. Sasa na yeye uko kwenye tahiyatu ya pili, atahiyatu ya kwanza, akisimama kwa sababu na shaka yake iko, swala yake ni batil, hafai kuendelea kuingia katika ruknu madamu ile shaka haiyaondoka. Ama ikiwa lao umesimama, pengine alikuwa ataka kufikiria una shaka, lakini akisimama kisa kapata yakini, mimi nalitawadha, ataendelea swala yake, swala yake itaendelea nayo, haikubatilika. Lakini kusimama maashaki na yeye uko ndani ya swala na akatoka kwenye nguzo hini angia kwenye nguzo nyingine, swala yake itakuwa ni batil, sababu ameswali pamoja na shaka yake haikuondoka, na swala haiwezi kutukuliwa ikiwa wewe waswali pamoja na shaka. Haya ndiyo masala, na ikiwa yako mengine ya mkono ni ya Alhabibi mwenyewe.
Ikiwa maamuma kasida sasa, umesikia sauti ya mtu mwingine tu umetia takbiri, akainuka bado imamu bado katika sijida, ule mwenye kurudi katika ile kufuata sijida ama atangojea imamu?
Hapo yote mawili waweza kufanya, waweza kurudi katika sijda kwa sababu ikiwa huisikilia hadi rukuu, naweza kumngojea katika kiamu sababu hakuna nguzo katikati, na yote waweza kufanya.
Tayeb,
Wakati mwingine pia aweza imamu kwa ataweta kunuti, wewe kumwona amesujudu ukasujudu, huwa lazima uinuke umfuate katika kunuti, au mgoje pia katika sijida. Ama imamu akisahau kunuti, akihakusikilia hadi rukuu, kama ale rukuu aweza kurudi kwa kunuti, akipita hadi rukuu hafai tena kurudi. Sasa kuna mema wengine husikia mpaka sijida, akakumbuka kweta kunuti akainuka, hufai kumfuata maamuma, ima umgoje au umkhalifu. Kisha kama kisa ilipatikana katika baadhi ya mii yetu, kuna bwana mmoja mgeni alikuya akaswalisha akasahau kunuti, alipotaka kusujudu akakumbuka yeye mimi sikueta kunuti, akainuka atakweta kunuti. Alipoinuka wale watu wamesoma wakaketi, aliwazungukia gumu gumu, inukeni inukeni, hakuna.
hata kama hajafika katika sijida ule imamu akawa amesahau, lakini haya pale au hajafika katika
Sujud
Kipimo ni hadi rukuu, kipimo cha rukuu. Akisikia kipimo cha rukuu
Wafai tena.
faida.
akipita maamuma ndio aweza kurudi, lakini imamu akisikia kipimo cha rukuu hawezi. Maamuma akisoma aya ya sida hawezi kusujudu kama amefuata. Imamu akisoma aya ya sida lazima maamuma asujudu hata kama hakusoma. Ndio watu hawapendi maimamu katika swala za siria asome aya ya sida huwa akiwababaisha watu. Za jaharia ni uzuri usome, za dhuhuri na alasiri usipende sana, na ukisoma usisujudu, sababu yako atoka kuyuma kuna usujudu umerudi. Wewe ukisoma si lazima usujudu, husufai madamu ni mwenye kufuata muktadi hufai. Ametabayani imamu ni mwanamke, lazima urejeze swala. Ametabayani kwa imamu ni ummi hasa, lazima urejeze swala. Sio nge msikitini umfuate mtu mpaka uhakikishe huyu mtu ayua kuswali. Na ummi si Fatiha tu, ummi kuna kurukuu, watu hawajui kurukuu. Sasa kurukuu mpaka hii Tanalu rahatahu rukbate, hiki kiekele na maoni, hiki kitanda kiekele. Kuzidisha makosa, ukainama mpaka kushika ukutini, na wengi hufanya makosa. Hiki kishikilie kitanga, kishikilie katika maondo. Wengi hawajui kusujudu, wengi sana hawajui kusujudu. Tona wameinua maguu, wamekunda maguu, zidole hazikuambata sawa sawa. Wengi hawajui kusujudu, pua haikusujudu kugusa ardhi, kwa sababu si mtu utamfuata tu. Wala ukitofuata usikasirike, fulani amendharau. Si masala ya kudharau na kuheshimiana, ni masala mimi nataka sala yangu isihi. Mimi sababu ya kuja msikitini nataka sala yangu isihi. Wewe kweli, lakini sala yako haisihi. Wengine wana harakati. Kitu kilipotea sasa ni harakati. Tumeona mtu swali utakaza kufia utaze fungo, haraka tatu tu swala hubatilika. Yeye utamwona haraka 300, labda itikadi yake tatu hubatilisha sala, zikiwa 30 hazibatilishi. Tatu hubatilisha, lakini 30 hazibatilishi. Utaona mtu pengine huswali huitingisha mpaka kazidi kwa sababu ya raha ya kusoma. Ya ayyuhalladhina amanu. Mushkili, maimamu wengi sana mushkili. Ndio pale ukiona watu wengine huko hawaswali. Al-Imam Malik amekaa nyumbani miaka miwili haswali jamaa. Kenda kauliza, wewe ni Imam Malik, ni imamu mkubwa. Akaambia siku la mtu atakwambia udhuru wake. Siku la mtu atakwambia udhuru wake. Kuna udhuru mwingine hufai kunena, sababu ukinena utakuwa umeukuza na wengine watataka kufuata. Kwa sani yetu, taka imamu wetu awe ni mtu ajua, ni faqih kwa swala. Tuwaulizeni zile shule swala, haraka, tumanina. Leo tumwona imamu hana tumanina, tap tap tap, hana julusi baina sijidateni. Ni lazima ulingane maungo yako, uketi hasa. Ukitolingana huwa hukusu swala yako yote si sio kwa ile huwa swala yako yote kusi, lazima usujudu tena, uketi tena tashahudi, ile aljulusi baina sijidateni, lazima uketi. Ila ikiwa ni mgonjwa taabani huwezi hasa. Kisha kuna kusali kwenye ziti. Tuambia wakati huko mimi nilipunguza kwa sababu ya wao wapate nafasi. Kuswali kwenye kiti hufai kufanya ile ambacho kwamba huwezi kukifanya ila katika kiti. Waweza kusimama, ni lazima usimame. Waweza kurukuu, ni lazima urukuu. Kama huwezi kusujudu, ndio pale utasamehewa kusujudu, utasujudu kwenye kiti. Kile ukiwazacho lazima ukifanye. Umeswali kwa kuketi, ni mgonjwa, katikati ya kuketi umeona afya yako ni nzuri, ni lazima uinuke. Na ukiinuka usisome Fatiha. Ikiwa umeinuka wewe umeswali kwa kuketi, umesikia iyyaka na'budu iyyaka nasta'in, umesikia hali yako ni nzuri, lazima uinuke. Pale ukisoma utanyamaa mpaka usimame ndio umalize, kwa sababu umetoka chini umepanda juu. Ikiwa mathala umesimama umesikia hali yako kizunguzungu, hali ya hatari, umeketi, ni lazima uketi na hukuendelea kusoma, usishangae. Kule hufai kuendelea, utashangaa mpaka usimame. Kule utaendelea na kusoma kwa sababu washuka chini wewe. Kule ukipanda juu utanyamaa upate bora zaidi. Kule ukishuka chini utapunguza. Na tuendelee na masala ya swala ni mengi sana. Hizo harakati mashallah, tunaona watu kutengeza ziemba, kutengeza nini. Ule mauswali ndani ya Maka nimemuona hasa muda mpigwa simu, ametoa simu, ana fi salah. Ametoa mobile yake. Wengine hapo vile hutoa kaangalia na namba na hatuswali huyo. Na hata ukawaambia namna gani fungani mobile zenu, hawataki, sababu mobile husaidiwa. Na katika mobile, katika ajabu yake, hailii ila kwa imamu au kwa somesha darasa. Hapo mobile tale mwenye Abdalla sasa hapa, au ule imamu wa kibulani au mtu toa khutba, ndio mobile utasikia ulia. Kwa sababu hiyo hizi mobile ni nzuri sana sana, lakini zina matatizo sana. Katika sharti ya mobile unene urongo mara 5 kila siku yoyote mwe. Wala hunaambi kwa misinene, niko dukani kumbe huko dukani, niko Malindi kumbe uko Magarini, ni uko wapi? Kwa sababu ni lazima kidogo unene urongo, na wakati mwingine hukunenesha urongo. Hapa kuna hadithi imetokea, nitaka nieleze, nimeeleza kule Nairobi. Hapa juzi ya Ramadhani, mwanamke ameomba ruhusa kwa mumewe ndo Tanga. Basi akamwambia Akaona yeye ashuke pale Likoni, una shangazi yake amwangalia apande gari ende Tanga. Aliposhuka pale Likoni, kwa bahati mbaya mobaili yake akaisahau. Alipoisahau ule mume akapiga simu kumuuliza uko wapi? Hakuna shikao simu. Mume ushakubadilika, hume kwenda wapi? Mbona hashiki simu? Muda baada yake akampigia simu, akashika mwanamke, kumbe ndio shangazi yake. Halo, nani wewe? Kakata simu. Ule ndio akasirika zaidi, kwani kushika mwanamke? Siku ya pili ule mwanamume zimempanda mapresha, akampa talaka ule. Na kimpa akampa talaka tatu. Kwa nini wewe umeniambia ndio Tanga wewe na uko Kenya mpaka sasa? Maana ule aliposhika ile halo, akaona uko Kenya, basi kampa talaka. Ndio hatari ya simu. Ule mwingine Mombasa hapa, huko sehemu za Kilifi huku, muda sikia amwona mke wake na yeye kwao ni Ganjoni kule. Ah, usimke wangu mbona uko huku saa hizi? Akaisita akampiga simu, halo, ule mwanamke, halo, uko wapi wewe? Kama niko nyumbani. Mwanamke huyo, uko nyumbani? Una hakika uko nyumbani? Ah, mbona unauliza namna hiyo? Kaambia manake nina wageni muhimu nitakuweta nyumbani. Ah, niko na hakika. Akaenda akamshika. Hapa ndio nyumbani. Ah, unajua nilikuwa kama hapana, wangaliniambia wewe umetoka kwa nia mbaya. Akampa talaka. Katika aibu ya mobaili sasa imekuwa rahisi sana kutongozana. Zamani kwa mwanamke utazunguka mwezi mzima nyumba humpati, watamani akusalimie, watamani umuone. Sasa mashallah mambo yuko hungia choni tu mkazungumza yote, baba na mama kwa pale pale standani wameketi. Nafuu yake utajulikana. Watu hunyang'anywa kwa sababu ya mobaili. Utaingia benki umetoa pesa nyingi, ule ule ndani ya benki atapiga simu, jamaa leo fulani mzuri ametoka mzuri hapa. Ukaenda mbele umevamiwa. Kwa sababu ukitoka pesa nyingi usisafirie na gari ile. Mara upeleka pesa watamu wewe, umekwenda kutoa benki 500,000 600,000, tahadhari kusafiri na gari ile ile. Faa penda kwa rafiki yako badilisha gari ile, gari yote pale pale. Ukienda utavamiwa, na asababu kuvamia na wale watu kule wale benki kule. Bwana kuna habari nzuri na mimi nipate kitu fulani, wewe amechukua 500,000 hapa benki. Gari namba kadhaa kadhaa. Ukaenda mbele hapo kusikia msabaha umevamiwa umeshikwa. Ilikuwa namna gani? Haya yamepatikana. Mobile zina faida sana, zina madhara sana. Wewe Muislamu itumie kwa njia za faida, usitumie kwa njia ya madhara. Na katika swala siku zote nakwambia fungeni simu zenu jamani, basi hatuelewi mpaka sasa, mpaka sasa kule msikiti, haya swala fungeni simu zenu. Mapia hiyo swala kwanza ni mpia, Mtume hakunena fungeni simu zenu, madhhabi mapia hayo. Swala fungeni simu zenu. Na pamoja wote utasikia mtu tena nyingine ni muzika mibaya sana, musiki hizi tu hatari. Wakati mwingine mtu hupatikana mtu mkubwa hapa, nakumbuka kiswa nika aghlab ya kisa kilipatikana. Al-Habib Ali Badawi ni mtu alikipenda kusikiliza habari, tabia yake unacho kiredio chake kidogo mwenyewe kusikilizia habari tu, yeah. Siku ile alipokwenda kulala alikisahau kifunga kile kiredio. Alipoinuka kitia mfukoni kaenda kaswalisha alfajiri Unguja, msikiti wa Ukutani kule Gofu, meswalisha ile ameanza alhamdulillah, kiredio tayari tan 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 tan, Said Ali Badawi. Sasa kwa bahati mbaya ametoka na panya, ameingia katika nguo ya Said Ali Badawi. Sasa Said Ali kwa muziki akahuteza muziki na hatari hizi kama hizi. Said Ali Badawi imam alamatu dunia, yeye amekuwa huteza ndani ya swala kwa muziki. Basi tuomba uhadhari sana, ukiwa msikitini ifunge. Ama watu walioendelea kama sehemu za Dubai, msikiti maalumu, mpaka Burundi kuna chombo ndani ya msikiti, ukiingia simu yako fungika tu. Burundi pia wametushinda wanayo. Ukiingia msikitini simu haifanyi kazi. Tuomba na msikiti yetu iweko namna haina haja swala, fungani simu zenu. Hii ni ibada mpya imezuka sasa. Basi hapa inshallah taala nitakoma, tutakutana usiku hiyo katika Lailatul Badri, na kesho inshallah tutakuwa Mambrui, kesho kutwa ndio khitamu yetu. Tutajaribu tena kuendelea mbele tarehe 19 Mombasa, 20 tutaendelea kadri itakujalia. Maana 20 mimi nadharura kumwona daktari, Ndio siku yangu ya kumuona. Kuna sindano moja rahisi sana, 54,000 tu kwenda kudungwa. Rahisi sana. Nenda kadungwa, kisha niangalia afya yangu, nenda zangu Dar es Salaam Unguja. Kitu pijanecho sana darasa ya Unguja. Hakuna darasa kubwa kama darasa ya Unguja leo kwa Sheikh Abdullah Bakathir. Sheikh Abdullah Bakathir babu yetu. Na katika ajabu kizazi cha Bakathiri mwanamume mkubwa ni mimi sasa. Kwa shinda wale Bakathiri wenyewe. Wale Bakathiri wenyewe walikuwa kwa sasa wote mimi wasomesha na nimewalea. Sasa mimi wameniomba niende kufunga darasa. Alikifunga ni Habib Ali Badawi, walikifunga ni kina Sheikh Ismail Alawi, walikifunga ni ulama. Na ni darasa utaona wazee wameshikana tafsiri. Uko mwana ambaye mimi hudhuria darasa hili miaka 80 hakukosekana. Kuhudhuria miaka 80 hakukosekana. Amekufa mwaka juzi tu. Basi darasa kama ile imehenda kwa sababu ya kutabaruku na Sheikh Abdullah Bakathiri, ambao Sheikh Abdullah Bakathiri sifa yake ni fupi. Abdullah Saleh Al-Farsi katika kitabu chake amesema hapajapatepo Unguja kujiliwa na wali mkubwa kuliko Sheikh Abdullah Bakathiri. Hapajapatepo Unguja kujiliwa na mwanachuoni mkubwa kuliko Said Ahmad bin Sumaiti. Kwa sababu wali mkubwa ni Sheikh Abdullah Bakathiri, mwanachuoni mkubwa Said Ahmad bin Sumaiti. Maana Sheikh Abdullah Al-Farsi kitabu chake ile wanazuoni wa Afrika Mashariki, kile ni kitabu kina mengi ya faida, kina na ndio kitabu chake kizuri ambacho kwamba ameitunga tunga na mengi. Ukipata utapata faida za tarikhi. Kwa sababu hiyo ndio maana siko maana yake nitakusafiri. Wengine wanasema bwana usisafiri wewe. Jawabu mbili. Kufunga Mtume tuambia sumu tasihu, fungani mtapata afia. Na mimi hutafuta afia ndio nikafunga. Mtume tuambia safiru tasihu wa taghnamu, safirini mtapata afia, mtapata ghanima. Sasa Mtume mara mbili ametuambia funga utapata afia, safiri utapata afia. Wewe unaambia usiende mahala. Hani nipa hadithi yako na wewe. Basi inshallah Mungu atupe afya sote, atutengezee mambo yetu, atukundulie mwezi wetu wa Ramadhani.
Amin ya Rabb.
Amin ya Rabb.
Sheikh Ramadhani atuaga sasa. Haya, kwaheri, ashuka sasa. Tunaisha kupanda. Sheikh Ramadhani atakustarehesha, lakini una baraka. Watu wote ufuturu kama tuliambiwa yana katika darasa watamu, kula mtu futuru ambazo kwamba hali mara nti zitu zitatu zine. Asubuhi ni mkate wa mofa tu ni bofulo kipande kimoja tu, lakini Ramadhani uteka na samaki, uteka na maui, uteka msute hapa. Ramadhani hustarehe zaidi, tutakula na mabembe, tutakula na madaku. Umeona baraka yake Sheikh Ramadhani na baraka zake, na hunyoka ile mambo. Na ujalia matajiri hupenda kutoa zaka Ramadhani, na kutoa zaka Ramadhani ni uzuri, lakini ni sharti ujue si mwezi wako ule. Ufanye hisabu mpaka mwezi wako kumeongezeka nini ukitole tena. Wewe ulipomiliki mali ni mfungo 4, toa zaka Ramadhani. Kisha ikiwa mfungo 4 ufanye tena hesabu. Ikiwa zimeongezeka utoe tena kingine. Ikiwa zikaongezeka basi imetosha. Na ikiwa zimepungua umepata thawabu zaidi. Sio utapunguza. Ikiwa zimepungua ukapunguza, la, ikiongezeka lazima uongeze. Na ni uzuri kutanguliza zaka kwa maslaha. Mtume aliwaruhusu Sayyidina Abbas, akamruhusu Sayyidina Uthmani watangulize zaka kwa maslaha. Na kutanguliza kwa maslaha Ramadhani ni bora. Lakini watu wamekuwa ni mwezi wa zaka. Utaona huzungukiwa na mabuibui, huzungukiwa na makandu. Kuna wengine kuna kandu ya zaka maalumu. Kandu ile ni zaka tu, haina kazi nyingine. Basi nataka tuelewe haya mambo tuna mezani na Ramadhani na baraka yake. Lakini baada ya Sheikh Ramadhani kuna Bwana Idi. Bwana Idi ndio apenda raha. Hapa nataka ndio pia na nini. Na yeye Bwana Idi yao sasa fuli. Na ingawa tumesaidiwa na Saudia, tumeambia Idi ni tarehe 19 tu kwa kukata. Mwezi ushakuona. Kwa sababu ya 19 usiwe na haja kupanda masakafuni, kupanda mimarani. Mwezi umeshakuonekana na wenye mato makali. Saudia hawaoni mwezi huu mwaka 23 hawajaliwa kuona mwezi. Tuwapenda tu fuata, lakini hawaoni wenyewe wamekubali. Na nazo karatasi zao hasa kwa wao hawaoni mwezi. Basi tufuateni ni hawa tu. Said Abdallah, kazi yako, majali yako haya. Utakalo tumalize. Mmefanya urefu kasidi, mimi niko mmeatia nyinyi, lakini na nyinyi mmepunguza.
Inshallah naona pia tumepata mengi, na sasa ni kutaraji inshallah tudirikane usiku katika Masjidi Riyadh inshallah Lailatul Badr.
Lailatul Badr.
Na Said Ahmad nafikiri naye atutilie Fatiha na tuombe Mungu na kwake tupata kitu chochote. Tutastafidi pia kwake kwa kudoa kwake na Fatiha kwake. Inshallah majlisi yetu yawe imekamilika na ustadhi Mwenyezi Mungu atambarikia kheri kwa safari yake na juhudi yake na hizi siku zake, japokuwa sisi tunaziona ni hazitoshi, lakini haina namna kuongezeka.
Amen.
Lakini kwa haya tuliyopata, huo ni darasa kubwa kabisa kwa siku mbili hizi. Inshallah Mwenyezi Mungu atatufaidisha na yeye Mwenyezi Mungu atamsahilishia, na sisi atujalie tuendelee na namna hii nini mpaka tumalize mwezi wetu mtukufu hunu wa Ramadhani na tuwe minal maqbulin inshallah.
Amin ya rabbal alamin.